Naam. Ya ni kweli. Ni kweli. Tulitoa nafasi 60 za wafanyakazi hapa ofisini, lakini kiukweli anayehitajika ni mtu mmoja tu. Hapana, hapana. Mambo ya CV hayo wala sisi hatuzingatii. Yaani kikubwa tunachoangalia sisi bwana ni muonekano, muonekano. Tunataka mwanaume, yes, sio mtu mwenye kitambi, mtu wa gym hivi. Yes. Yeah. Na yes, kitu kingine ni imani pia, na imani pia nayo tunazingatia sana imani.
Jesus! God have mercy upon us.
Yeah. Tena yeah, tena akiwa Muislamu ndo itakuwa nzuri zaidi. Yes. Ndio. Sasa kwenye swala la experience hapo, angalau miaka awe na uzoefu na hii kazi wa miaka 5.
Jesus! Jesus.
Miaka 5 imekuwa ngono. Na kama
Hey, kaka habari?
kwema.
Habari yako bana?
Safi kabisa.
Salama.
Nzuri
Mimi naitwa Bwana Isaya, natokea kigango cha Bondeni.
kabisa.
Nipo kwa ajili ya kutangaza neno.
Hii ni maajabu.
Hayo ndiyo maajabu. Hata Wafilisti wakati wanakuja waliona kama maajabu, lakini walikuja kufanya ukombozi. Ndio Isaya 7 mstari wa 8 nao unasema, heri washangao kuliko wakataao. Ndio, nakukaribisha sana kanisani kwetu Bondeni Church.
Mungu wangu. Ai, dunia inakaribia mwisho kweli, eh?
So, yani tunakuja ndani yenu kwa njia tofauti tofauti, kwa sababu
Yaani wewe ni mtumishi wa Bwana kabisa ndugu yangu. Hamna neno hapa naliona kwa kweli. Yaani hapa naona kabisa napigwa sadaka na zinatoka bure.
sisi ndio watu ambao sisi tupo kwa ajili ya kukomboa watu, na hauombwi sadaka, sababu sisi ndio tunaotoa sadaka.
Siku hizi na hili kanisa lenu liko wapi kwa kweli?
Liko bondeni chini pale. Tupo kwa ajili ya kufanya ukombozi
Naota ama ni kweli jamani niamke.
kweli. Sisi tupo kwa ajili ya kufanya ukombozi. Ndio, asante sana, asante sana.
Shukrani sana. Jamani. Makanisa yote yangekuwa hivi jamani. Kwa kweli. Na nauli mnatoa?
Tunatoa.
Simu yangu. Ile mpuzi kanipiga simu. Kidogo nishangae mtumishi gani ana dread. Jamani, kama nimepigwa simu. Hii ni mbinu mpya.